Nilimwambia kinyozi, nikamwambiaje, huo sio utaratibu. Anaruhusiwa kuchana ndevu ni mke wangu. Nashangaa yeye yuko busy kabisa, katulia anashika ndevu.
Sasa nawe ulikubalije mwanaume mwenzio akutane ndevu?
So nafikiri mimi ningefanyaje? Kwani naruhusiwa kushika ndevu nani?
Mimi
Sasa yeye basi na yeye kabeba jukumu lako. Na unavyojua ndevu zangu. Nimetoka huko kwenye mizunguko zunguko zimekaa vula vula, nikasema ngoja nipitie ni shave. Baada ya kupitia kushave. Ni nani wewe?
ndio yule yule msumbufu wa kila siku.
Si umpokelee umsikilize.
Halo shoga yangu.
Alo, niambie.
Mzima wewe?
Niko poa.
Shoga, upo peke yako upo na shemu?
Niko mwenyewe tu nimepumzika.
Viki. Mchuma janga hula na wakwao. Na wewe wakwangu. Umbea wangu mambo yangu yote lazima nikwambie rafiki yangu.
Ehe, kuna mpya gani Sada na kusikiliza?
Shoga. Huyu mwanaume mimi kashanichosha. Yaani kiufupi nimemchoka kabisa.
Kakubebesha mzigo gani tena? Maana yule kwa matukio ya jambo, kakupiga na tukio lipi?
Yaani huyu baba kalala nje ya nyumba. Kachelewa kurudi. Nimemfumania, kanipiga, kanifanyia vituko vingi tu. Ila leo limeniumiza sana.
Kwani kafanya nini tena?
Viki, wanaume wote watoto wa mama mmoja. Wanakujaga na tafadhali na kupenda. Wakisha kutumia na kukuchosha, hao mbio wanakwenda. Huyu baba kumbe ana mwanamke mwingine na amezaa naye, na siku zaa naye tu mpaka biashara kamfungulia.
Hayo mapya tena. Du, ila wanaume hawa.
Sikufichi, mimi namuacha hata nikaishi peke yangu. Siwezi, hatanizeesha huyu.
Du, Sada, kama maumivu unayapata wewe, basi wewe ndo mwenye maamuzi. Utakaloamua lolote kwa huyo baba, mimi sikupingi, maana anakuonea.
Ndo hivyo. Vipi na wewe shoga yangu, huyo bwana ametulia au ndo yeye kinapwagu na pwaguzi?
Sada BFF wangu, yaani huyo ndo kabisa anadanga hatari, yaani anijali, aniheshimu, anisikilizi, yaani hapa namvutia gepu tu. Asipobadilisha hizi tabia zake na kuziacha, namuomba talaka.
Atakukubalia na atakupa kweli?
Shoga, mapenzi hayalazimishwi, yanaishaga tu. Kuna muda mtu anakuwa hana hamu tena na wewe. Kwa hiyo maumivu yakinizidia, namuona daktari, talaka upo.
Sikuwezi shoga yangu, umenizidi hasira kwa moto. Sawa, ngoja mimi nikasonge ugali, maana ibanika maji ndani.
Haya mwaya, tupambane, ndoa ndivyo zilivyo.
Poa, baadaye.
Haya, poa.
Yeah.
Ila mume wangu yote 9-10 tunacheka kama masuti. Unajua ugomvi kati ya mume na mke ni ugomvi kati ya tatizo, na sio ugomvi kati ya mtu. Yaani shoga yangu ule, kuna vitu anazingua sana.
Si ndio amekupigia mshauri? Mshauri sasa jamani.
Aniache mimi, aende zake huko. Matatizo yake aniletee mimi vipi? Kwani mimi ndo niliwakutanisha? Hey.
Nisikilize mke wangu. Siku zote huwezi kukaa na baba yako akakueleza makosa ya mama yako. Ila kwa kupitia mama yako utayajua makosa ya baba yako. Hapa ndio uelewe kwa nini wazee wetu walichagua ukimya.
Unamaanisha nini mume wangu?
Inaonekana mwenzako amevunja ndoa yake kwa mikono yake na mdomo wake mwenyewe. Mbona sisi tunaishi vizuri tu? Mwaka wa 3.
Mume wangu, mwaka wa tatu lakini hata maembe mabichi sijatafuna.
Unataka utafune maembe mabichi?